Hakuna jambo lililo ligumu kwa Bwana. Hakuna kitu kisichowezekana kwa huyu Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uelewe wewe ambao umefika mahali hapa, kuna mlango kubwa ambao huu Mungu wa mbinguni anaenda fungua juu ya maisha yako. Muda mwingine hujanielewa. Nilikuwa nasema wewe ambao umefika mahali hapa, kuna mlango kubwa ambao huyu Mungu wa mbinguni anaenda fungua maishani mwako. Acha hiyo mlango iende ikafunguke. Mlango ambao ni mlango wa baraka, mlango ambao ni mlango wa amani, mlango ambao ni mlango ambao utafanya uendelee mbele katika maisha yako. Anayeamini aseme amena. Neno linasema ya kwamba tunapomfuata Mungu, mtu wa kwanza akamfuata Mungu wakati Mungu ambaye ni Yesu Kristo alimwambia nifuate. Wakati alimfuata akaanza kumuuliza, na kufuata Mungu na kufuata Yesu Kristo, lakini kwako nitapata nini? Jibu ambalo Kristo alilomjibu Petro, akamwambia ukinifuata mimi, usikilize hiki kitu vizuri, ukinifuata mimi, ya kwanza utaanza kupata mia katika dunia hii, kisha kwa mwisho utaupata ule uzima wa milele. Acha nikwambie, ile mamia Mungu anaenda ifungua juu yako. Ni wewe Petro wa leo, ile mamia Mungu anaenda itenda juu ya maisha yako. Sijui kwa nini hili linafika, lakini wakati niko nataka nianze kuhubiri, nasikia Roho wa Bwana akiniambia juu ya dada pale, kuna neema ya Mungu wewe, kuna neema ya Mungu ambayo iko na kutafuta siku ya leo. Ni siku nyingi umepitia vita, ni siku nyingi umepitia vita, na ukaanza jiuliza, Mungu, kwa nini nipitie hii mambo ambayo niko nayapitia? Lakini kuna sauti inaniambia kwamba kuna neema ya Mungu ambayo iko na kutafuta, na hiyo neema itafanya ya kwamba kila kinachofungwa katika maisha yako kiende kufunguliwa. Hiyo neema ya ufungulivu iko na kutafuta siku ya leo. Hiyo neema na kuombea nawe pia ikulokalize na ifuate maisha yako. Huyu Mungu wa mbinguni, huyu Mungu wa madhabahu hii aende akutendee wewe ambao ulifika mahali hapa siku ya leo. Imekuwaje? Imekuwaje tumtumikie Mungu siku na mchana, lakini maisha yetu ikuwe ya mie wabo? Imekuwaje tutumikie Mungu kila itoo leo, lakini vita zetu ziendelee? Imekuwaje tutumikie Mungu lakini shida olie zipunguke, ziko naenda zinaongezeka? Leo Mungu ananituma na ujumbe mpya kwako kukwambia ya kwamba Mungu aliyetenda tangu zamani za kale mpaka sasa angali anatenda, na anaenda simama juu yako ili apate kutendea miujiza. Anayeamini aseme amena. Si kwa bure tunamtumikia Mungu, na tunapomtumikia Mungu ni sherti tuishi baraka zake, ni sherti tuishi baraka zake. Tufungue neno la Mungu, tutasoma mstari mmoja tu ndani ya Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana ile sura yake ya 3. Tutasimama kwa kuliheshimu neno la Mungu. Ufunuo wa Yohana sura yake ya 3. Tutasoma mstari moja tu, na ni ule mstari wa 11.
Ufunuo wa Yohana sura 3 mstari wa 11. Ikiwa tumepata sote tutasoma katika jina la Yesu Kristo. Nilikuwa nasema tutasoma katika jina la Yesu Kristo. Tazama ninakuja upesi, shika sana ulicho nacho, asitwae taji yako. Amen. Tazama ninakuja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu ama mtu asitwae taji lako. Shangilia usome wa neno la Mungu. Haleluya. Asubuhi nilianza somo kubwa, tena somo nzuri ambalo nilianza, ambalo linasema uko kwenye mlango gani? Niulize, ni swali ambalo linakuja kwako, linakuja kwangu, kutuuliza wewe nami tuko kwenye mlango gani? Na hili somo sio somo ambalo nilikuwa naandaa kwa ajili ya wiki hii, hapana. Lakini Roho Bwana yeye mwenyewe akaleta hili somo, akanionyesha katika maono. Nikaona milango iko nafunguka. Nikauliza Roho Bwana, maana ya hii milango kufunguka maana yake nini? Nikasikia Bwana akiniambia ya kwamba kuna milango ya baraka ambayo anaenda fungua kwa ajili ya watakatifu wake. Kuna milango ambayo anaenda fungua kwa ajili ya taifa lake. Kuna milango ambazo anaenda kufungua kwa ajili ya Bethsaida nzima. Sasa ni kwako wewe nami kujiuliza, uko kwenye mlango gani? Uko kwenye mlango gani? Sababu katika dunia ya sasa kuna watu unaweza ukafikiri ya kwamba uko nao kanisani japokuwa hauko nao. Unafikiri ya kwamba kabisa huyu ni Mkristo kanisani, lakini ukiingia kilindini ama ukiingia katika ngazi za roho utakutana ya kwamba huyu si Mkristo. Sasa ujiulize leo, uko kwenye mlango gani? Na asubuhi wakati nilikuwa niko naingia mkiingilio ya hii somo, nikasema ya kwamba mlango ni mahali ambapo kuna kuwa nafasi ya kupitia kwa ukuta. Wakati tunaona ukuta iko mrefu, iko na mameta zake, sasa nafasi ambapo utapitia ili uingie ndani ni mahali ambapo kunaitwa mlango. Na nikasema ya kwamba wakati mtu anajenga ukuta anawekaka madirisha, lakini zaidi ya kuweka madirisha anaweka pia mlango. Na mtu akipitia kwenye madirisha kwa kuingia ndani ataonekana kama mwizi, lakini mtu akipitia kwenye mlango kwa kuingia ndani ataonekana kama mtu ambaye alikuwa anastahili kuingia. Sijui kama unanielewa. Ni hiyo tunaita mlango. Sasa nilipoingia katika ngazi za roho, nikaelewa ya kwamba kuna watu wanapitia shida sababu hawajaelewa ni mlango gani napasha kupitia ili hii shida ipate kuisha. Thank you Holy Spirit. Biblia inatuambia juu ya Petro na Yohana. Petro na Yohana wako wanatembea, wakafika mahali fulani. Najua walikwisha kusoma ile historia. Wakati walifika wakakutana kiwete iko kwenye mlango. Na ukisoma ile Biblia, ile mstari vizuri, Biblia inasema ya kwamba kiwete alikuwa kwenye mlango, lakini haiko kila mlango. Hekalu inakuwa na milango za mingi, lakini Biblia inasema sema alikuwa kwenye mlango unaoitwa mlango mzuri. Haleluya. Alikuwa kwenye mlango.
Unaoitwa mlango mzuri. Ina maana gani? Ina maana kama uko kwenye mlango mzuri, hata shida ziinuke, iko wakati itafunguka kwa ajili yako. Iko wakati itafunguka kwa ajili yako. Daudi akasema, hata nipitie shida, mimi najua mtetezi wangu yu hai na kwa mwisho atasimama. Nilitaka niambie mtu mmoja, ni wakati ambao milango ya baraka zako inaenda kufunguka. Hauelewi. Nilikuwa nasema ni wakati ambao milango yote ambayo Mungu aliandaa akasema hii ni milango yako ya baraka, ile milango inaenda kufunguka. My God, ile milango ambayo ni milango ya ufungulivu wako inaenda kufunguka. Papa, wakati niko naongea, mimi naona Mungu anaweka kitu kikubwa mu mikono yako, kitu kikubwa tena kitu ya thamani. Hiyo kitu itafanya ya kwamba hata katika ngazi za injili upande na uende mbali. Mungu tunayemtumikia si maskini. Kila kitu kilicho katika hii dunia ni yeye alikiumba. Na acha nikuibie siri, kila kitu kilicho katika dunia hii kina masikio ya kusikia. Hata baraka zako zina masikio ya kusikia. Nyumba yako ina masikio ya kusikia. Pasele yako ina masikio ya kusikia. Ndoa yako ina masikio ya kusikia. Ni kwako sasa kusimama na kuita, itakufikia. Hata ile kiti yenye unaikala hapo ina masikio ya kusikia. Nikuprove. Ha? Nikuprove kama kiti iko na masikio ya kusikia. Wakati Mungu alikuwa anaumba, akasema hii miti yenye onekana, akasema miti iwe. Wakati alisema miti iwe, haiko mbuzi ndio zilikuya. Miti ndio ilikuya juu ya nini? Juu miti ilisikia wanaita. Miti ilisikia wanaita. Na wakati ilisikia ikatokea. Akasema ndege zikuwe, haiko ng'ombe ndio zilikuya. Ndege ndio zenye zikatokea. Sababu gani? Sababu zina masikio. Acha nikwambie siku ya leo, hata baraka zako zina masikio. Tumikisha tendo la imani, useme baraka zangu muje munitafute. Sema kwa ujasiri, baraka zangu muje mkuje munitafute mimi. Amini ya kwamba zinasikia. Kazi ambayo uko unatafuta, kazi ya heshima, ile kazi na masikio. Lakini sai ukikiri, my God, neno linasema Mezali 6:2 ya kwamba umetekwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Ni kusema maneno yenye unakiri ndani ya kinywa yako iko na nguvu, iko na uwezo. Unapokiri, amini ya kwamba neno yako ina nguvu. Sasa kwa nini milango ifunguke? Na neno linasema, ukiingia mu Biblia vizuri, neno linasema ya kwamba milango ya mbingu ni nyembamba. Haleluya. Na kitu ambacho nampendea kwa Mungu, sababu wakati nilikuwa katika hiyo maono, milango niliyoona ilikuwa nyembamba. Amen, amen. Milango niliyoona ilikuwa nyembamba. Hii usiku wa leo, wa jana kulamkia leo, ndio nilipitia. Kwani nishatayarisha, ninatayarisha somo, mimi nasema asubuhi ndafika, mimi naongelea hii somo. Juu kila mhubiri anawaka na kateme kake anataka sikuprepare, nikiongelea hii sitakosa vya kuongea. Sasa nilikuwa nisha prepare ya vile. Me usiku Mungu akanipitisha mumambo. Nikasema ni ndio nitaongea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Milango iko wazi na ni wewe ndio utapitia ndani ya hiyo milango. Ni sisi ndio tutapitia hiyo milango. Sasa wakati niliuliza Bwana, kwa nini watu wapite milango? Na kwa nini watu wapite na wako vipi? Nikasikia ya kwamba Wakati Mungu anatenda juu ya maisha ya mwanadamu, ni sharti shida zote alizokuwa nazo ziishi. Wakati sasa nilianza kufikiri juu ya ile ambayo nilipitia, wakati nilikuwa nafikiri, nikaelewa ya kwamba wakati Mungu iko na kutu kukutendea, wakati Mungu atakupitisha ndani ya hiyo milango, kuna vitu ambavyo ni sharti vibakie huku, kuna mizigo ambayo ni sharti bakie huku, maana utakapovuka mlango kuna mzigo mwingine ambao utachukua. Nikauliza Bwana, hii mizigo ina maana yake nini? Wakati nilikuwa nafikiri juu ya hii somo, Bwana akanielewesha kwamba hii mizigo ambayo itabakia huku ni mateso yako, na hii mzigo ambao utachukua huku mbele ni baraka zako. Hii mzigo ambao utaacha huku ni shida ambazo uko unapitia, na hii mzigo ambao utakuta huku mbele ni mzigo ambao ni mzigo wa urahisi, ambao ni ndoa, ambao ni kazi nzuri, ambao ni baraka. Huyu Mungu wa mbinguni akutoshe kwa hatua ambao uko ndani, ambao ni hatua ya mateso, ambao ni hatua ya mahitaji, ambao ni hatua ya kilio, na akuingize kwa hii kazi nyingine.